Tunaenda katika ripoti ya mwisho, na katika ripoti ya mwisho tunatazama namna ambavyo kelele zimekuwa zikipigwa nyingi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na namna gani sasa tunaenda sawa na haya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu tayari yameshatokea. Sasa vijana wameendelea kujengewa uwezo na jumuiya ya Kikristo nchini ambayo wamejipanga kuwajengea uwezo hawa vijana katika kuhakikisha kwamba wanatumia fursa ya mabadiliko ya nchi kujikwamua kiuchumi badala tu ya kukaa na kuanza kusikitika kwamba sasa hapa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Ifuatayo ni taarifa Emmanuel Samuel ikiwa inafafanua zaidi namna gani vijana hawa wanajengewa uwezo.
Mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa changamoto zinazoikabili dunia kwa sasa, hali inayowasukuma mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na taasisi za dini kuja na mpango wa pamoja katika kuongeza ushiriki wa vijana kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko hayo yanayochangia katika athari mbalimbali kwenye mazingira.
Tunajaribu kuwawezesha vijana sasa, moja, wafahamu, lakini mbili, wawe mabalozi wazuri katika jamii ambazo wanatoka na taasisi ambazo wanatoka, ili kufanya kile ambacho kimeainishwa katika mipango ya taifa, lakini pia juhudi za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais alipozindua pale viwanja vya Nyerere Squares Dodoma, tulishirikishwa, na sasa ndo tunaona hatuwezi kufanikisha utekelezaji wake bila kujengea vijana wetu uwezo ili kwamba waweze kuwafikia walio wengi ambako pengine hatuwezi kufika.
Aidha, mratibu wa taasisi ya Waking the Giant, Mchungaji Modest Pesha, amesema suala la utunzaji wa mazingira ni agizo la Mwenyezi Mungu, hivyo kutoa wito kwa jamii kuona umuhimu wa kuyalinda mazingira hayo kwa maendeleo endelevu.
Ni rahisi kusema tuna sera ya taifa ya mazingira, tuna mkakati wa kukabiliana na changamoto, vyote vimeandikwa vizuri, lakini je, ni wangapi wanafahamu vizuri sera inasema nini?
Vijana walioshiriki warsha hiyo kutoka Tanzania bara na visiwani wakatoa neno.
Ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni ajenda endelevu na tunatakiwa kuishi nayo na kuendelea kuifanyia kazi katika kuhakikisha kwamba tunayalinda mazingira, lakini pia tunachukua ajenda hii kama sehemu ya kutembea nayo katika kipindi chote cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ni kubwa katika nchi yetu, katika jamii na kwa ajili ya mazingira yetu kwa ujumla, kwa ajili ya maisha na maendeleo endelevu.
Nimepata hamasa zaidi, nimepata nguvu mpya na nitaendelea na taratibu yangu ambayo naifanya ya kutoa elimu na kushiriki katika kupanda miti, kusafisha mazingira kule nakotoka Zanzibar kwa ajili ya pamoja na vijana wenzangu kwa ajili ya kuhakikisha tunapigana na janga la mabadiliko ya tabia nchi.
Kuandaliwa kwa warsha hiyo imeelezwa kuwa sehemu ya utekelezaji wa lengo namba 13 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.
Shukran Emmanuel Samuel kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, ikieleza namna ambavyo vijana wanaendelea kujengewa uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni changamoto, lakini kwa namna moja ama nyingine inabidi ibadilishwe kuwa fursa na maisha yaendelee.